Yeah, Rais Macron, unajua bado wana ndoto, wana zile njozi za zamani kwa maisha yalivyokuwa zamani, kwamba Waafrika walikuwa wakiwaabudu watu wa Uingereza, wale waliotawaliwa na Uingereza na wale waliotawaliwa na Ufaransa walikuwa wakiwaabudu, na nchi hizo za Ulaya za magharibi zilikuwa na nguvu, zilikuwa na hela nyingi, zilikuwa na uwezo mwingi wa kijeshi. Na kwa sasa hivi mambo yamebadilika katika dunia. Tumekuwa na vita baridi zilizokuwepo kwa muda mrefu sana, ambapo tulishuhudia baadhi ya nchi za Afrika zikielemea upande wa mashariki na kuwa marafiki na China, kuwa marafiki na Urusi, na kwa hivyo kukubali kwamba si lazima kila mara wanapopata matatizo wakimbilie Ufaransa kwa sababu walikuwa makoloni Ufaransa, au wakimbilie Uingereza kwa sababu walikuwa makoloni ya Uingereza. Na hili linawapatia watu wa magharibi tashwishi na wasiwasi mkubwa. Na mojawapo ya sababu za ziara kama hii ambayo Macron kufanya ni kujaribu kuwahakikishia Waafrika kwamba sisi tumelegeza masharti ya mahusiano ambayo zamani tulikuwa tunatumia kukabiliana na nyinyi, tunaweza kuishi kama ndugu, watu ambao tunalingana. Kwa hivyo tutashirikiana kufuatana na yale ambayo mnapendekeza nyinyi. Sisi hatujui kuwashurutisha kutekeleza huu wajibu huu au mwingine. Na nafikiri wakati mwingine hivi huwa ni njama tu, na ni lazima Waafrika waendelee kutafakari kwamba Afrika, bara la Afrika itakuja kuwezesha maslahi ya Waafrika kuwa ya juu wakati Waafrika wenyewe watashirikiana na kujadili mambo yao na kujaribu kupata afueni bila kutegemea namna ambavyo majeshi ya Ufaransa yatakuja kuwaokoa kutoka kwa vita ambayo ni wao wenyewe Waafrika wamevianzisha na wanapigana Waafrika kwa Waafrika. Kwa hivyo mnapigana nyinyi ndugu wawili wa Kiafrika, alafu mnawaita wakoloni waliowakolonisha kuja kuwatenganisha na kuja kuwahakikishia amani kwa kuleta majeshi yao. Haya yote ni mambo ya masilahi. Yaani hao wanajeshi wanapokuja Wafaransa, si wanalipa mshahara, wanalipa allowance ya United Nations na wanakaa hapa. Wakati mwingine wanatumia huo muda kupora malighafi za hizi nchi, hasa Congo DRC imeporwa kiasi ambacho mpaka sasa inalia na watu wake wanakufa kwa njaa, na huku ni tajiri zaidi ya hiyo nchi ya Ufaransa ambayo tunaizungumzia.
Asante sana Profesa Chacha Nyaigoti. Sasa tukirejea kwako Cosmas Bahali, ziara hii ya Macron kwako wewe unaweza kuieleza kwamba ni ya maslahi ya Ufaransa au ni ya maslahi kwa upande wa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo?
Asante sana. Kimsingi ni ziara ni ya kimataifa, maana yake taifa moja mpaka jingine. Kwa maana hiyo, kwa mtazamo wangu ni kwamba ziara itaifaidisha Ufaransa, lakini pia itaifaidisha nchi ya kidemokrasia ya Kongo. Lakini kabla hapo, labda niongeze, nirudi nyuma kidogo, ni kwa faida ya wasikilizaji, ni kwamba Ufaransa haikuitawala Kongo. Kongo ilitawaliwa na Ubelgiji. Sasa Ubelgiji baadaye imekosa ushawishi wake duniani, na kwa bahati mbaya ni kwamba Ubelgiji haiko kwenye Baraza la Usalama ya Umoja wa Mataifa. Kwa maana hiyo nchi zake nyingi zilipata matatizo. Kumbuka hata Rwanda, Burundi ilikuwa chini ya Ubelgiji. Na katika Umoja wa Mataifa, Baraza la Usalama, kumekuwa na tabia kwamba kama nchi moja ina vita, basi yule mkoloni yule tawala basi ndiye atakuwa mwenyekiti wa kuhakikisha amani inapatikana pale. Kwa mfano kama labda tuseme Cote d'Ivoire ina shida, basi Ufaransa kwa sababu alitawala pale lazima awe mwenyekiti. Kama labda ni Ghana, basi kwa sababu ni Mwingereza, basi Mwingereza atakuwa mwenyekiti. Kama ni Sierra Leone, basi Mwingereza atakuwa mwenyekiti wa operesheni. Kama ni Liberia, basi atakwenda Marekani. Kama Zimbabwe, atakwenda Mwingereza. Kwa maana hiyo ni kwamba Rwanda wakati inaingia vitani mwaka 93 na 4 alikosekana mtu wa kusimamia hiyo operesheni kwenye ndani ya Baraza la Usalama Umoja wa Mataifa, lakini pia huku chini akakosekana. Kumbuka wakati huo Marekani alikuwa na changamoto Somalia, Na wakati ule Rais Clinton alisema upeleke wanajeshi tena Afrika kwa sababu wanajeshi wengi walikufa, wa Kimarekani walikufa Somalia. Kwa hiyo utaona kwamba Ubelgiji haina hamu ya kuhangaika na makoloni yake, na Ufaransa ikikuwa ikijaribu kufanya na Wamarekani kuchukua nafasi hizo, na kwamba kwa sababu Ufaransa ina watu kwamba Kongo inaongea Kifaransa, tunahisi inaeleweka zaidi kuliko Wamarekani. Kwa maana ni kwamba kuja kwake Kongo kwenye ziara hii kuna mambo ambayo ya msingi ambayo Wakongomani wangehitaji utatuzi wake. Moja ni kwamba kuna changamoto ya vikundi ambavyo vilikuja miaka ya 94 vya kutoka Rwanda, FDLR, ambako Rais Kagame na Rwanda walikuwa wanalalamika kwa nini watu wale wanakuwa huko, ni hatari kwa usalama wa kwetu Rwanda. Hili jambo halijatatuliwa mpaka leo, na kama unaweza kujua ni kwamba tangu miaka 94 mpaka sasa hivi ni miaka 28 sijui. Kwa hiyo mtu aliyezaliwa huko ameshakuwa ni mtu mzima. Kwa hiyo utaona sasa kwamba hata wale watoto wadogo waliokimbia na miaka 2 wana miaka 30 wakiwa huko porini. Sasa jumuiya ya kimataifa haijalishughulikia hili swala kwa miaka na miaka, na Ufaransa kwenye Baraza la Usalama ya Umoja wa Mataifa walitakiwa wafanye jambo kama hili kuhakikisha kwamba Rwanda na watu wake na Kongo na watu wao kama mashariki pale ambao walikuwa ni wakimbizi ambao shirika la Umoja wa Mataifa la wakimbizi halikuwashughulikia hata kidogo. Walikuwa wanaishi maporini na kuanzisha mashamba wao binafsi. Moja, kwa sababu kanuni ya Umoja wa Mataifa ni kwamba ukiwa mkimbizi lazima utunzwe na shirika la wakimbizi wa Umoja wa Mataifa. Lakini wakimbizi waliokuwepo mashariki mwa Kongo kutoka Rwanda miaka ya 94 mpaka ambao wanazunguka leo maporini, hakuna mtu ambaye jumuiya ya kimataifa ilishughulika, labda wachache ambao walipelekwa nchi mbalimbali. Lakini ukiacha hiyo ni pia kwamba kukosekana na nguvu kubwa ya serikali ya Kongo Mashariki, watu walianza kujilinda wao wenyewe kwa kuanzisha vikundi vya wanamgambo na kuwa na silaha, kwa sababu vikundi kutoka Rwanda wakati ule vina silaha. Kumbuka ilikuwa ni majeshi ya upande ule walihamia. Kwa hiyo jambo hili wafanya kuwa na vikundi vyenye silaha, na jambo hili halijatatuliwa. Lakini kwa sasa hivi kama unavyoona, kati ya M23 na serikali kuna vikundi vya Kongo ambao vilianzishwa kujilinda vimeungana upande wa serikali. Sasa jambo kama hili ni changamoto. Ukienda kaskazini kule Beni utakutana na ADF ambao ni changamoto. Ukienda huku Sud Kivu kule maeneo ya Bukavu na kwingine unakutana na Red Tabara ambayo ina uhusiano na wanapambana na Burundi. Kwa jambo hili linatakiwa lishughulikiwe kwa ngazi kubwa sana ya kimataifa ili kupata suluhu.
Labda Cosmas Bahali, kwa dakika moja tu kidogo. Huyu Macron alikuwa Angola, amezungumza na rais wa Angola Lourenço, na yeye anasimamia mchakato kuhusu mzozo wa DRC, hasa kuleta uelewano kati ya Rwanda na DRC. Alafu kuna mchakato mwingine ambao umesimamiwa na rais mstaafu wa Kenya Uhuru Kenyatta. Leo Macron amezungumzia kwamba anampongeza rais wa Angola katika juhudi zake. Sasa yeye kuna lolote anaweza kafanya kusukuma mchakato huu wa kuhusu kutatua mgogoro wa DRC huko mashariki ili angalau pande ambazo zinahusika ziweze kuketi pamoja na kuweza kutafuta njia za kumaliza mzozo huu? Yeye hata anaweza kuchangia chochote ambacho kitasukuma mchakato huo?
Ni kweli anaweza kwa sababu mkataba ambao umesainiwa Luanda Angola, ambao umesainiwa na rais na rais wa Angola, ni kweli umejaribu kufanya mambo, lakini bado haujatekelezwa inavyotakiwa kama unavyojua, hata ule ambao unaongozwa na Rais Kenyatta. Sasa hii michakato bado haijapiga hatua. Kumbuka mambo haya yanahitaji ushiriki mkubwa wa nchi ambazo nimekueleza, Ufaransa na Marekani na Uingereza, kwa sababu wenyewe wako kwenye Baraza la Umoja wa Mataifa la Usalama. Jukumu kubwa la masuala ya usalama duniani yako chini ya Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa. Kwa hiyo kwa kuwa Ufaransa ni mdau mkubwa sana kwenye Baraza la Usalama la Umoja wa Mataifa, nadhani anaweza kuwa na ushawishi mkubwa sana kati ya vikundi hivi, kwa maana ya Rwanda na Kongo, kuweza kuyaleta pamoja katika ngazi kubwa zaidi. Sasa matokeo yake ni kwamba hata Walikuwa rais, tuseme nani, Macron, nchi yake ililaani kwa operation za M23 mwaka jana Desemba, lakini kimsingi kiutendaji haijafanyika, chochote. Mimi nadhani kwa mtazamo wangu ni kwamba nchi ya Ufaransa na Rais Macron ana uwezo mkubwa wa kufanya hivyo, lakini nadhani bado anatakiwa apate nguvu kubwa kwa wananchi wa Kongo, kama ilivyo hiyo kwamba anapokelewa, anapewa majukumu ya kupewa maneno na maandiko na jinsi kwamba nchi ya Kongo inahitaji kwa Ufaransa iweze kufanya kitu. Wasingeweza kusimama na mabango barabarani bila kuamini kwamba Ufaransa inaweza kutatua hilo kati ya, kwa sababu inaonekana Ufaransa ina nguvu upande wa Rwanda, lakini pia ina nguvu upande wa Kongo kuweka pamoja. Kwa hiyo nadhani ni rahisi kwa Rais Macron kuweza kufanya jambo la maana sana kuhakikisha kwamba hali ya mambo mashariki mwa Kongo inakuwa sawa.
Asante sana. Tuna mchangiaji mwingine kwenye line ya simu, Bwana Mamona Thomas kutoka Iowa. Bwana Mamona wa PDDCO, labda ungetueleza wewe binafsi mapokezi yako ya ziara hii ya Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron ni yapi na matarajio yako ni yapi hasa?
Kwanza nishukuru Idhaa ya Sauti ya Amerika kwa kunipa nafasi kuchangia katika kipindi hiki cha Live Talk. Na swala kubwa ni hiyo ziara ya Rais Macron katika nchi ya Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Kwa kweli Wakongomani hawana matarajio makubwa sana kwa ujio wa Macron, kwa sababu ameonyesha kwamba ana ushirikiano mkubwa sana na nchi ya Rwanda, na wananchi wa Kongo wote wanaamini kwamba Rwanda ndiyo imeipa nguvu kundi la waasi wa 2023 M23. Kwa hiyo uwepo kwake pale Kinshasa bila kutoa kauli ya kuonyesha kwamba wamelaani matendo ya waasi hao na kuungwa mkono kwao na nchi ya Rwanda haitakuwa na faida yoyote kabisa. Na matarajio ya Wakongomani ni kuona kwamba wameweka vikwazo au wameitolea nchi ya Rwanda vikwazo kuliko maneno yao tu, nadharia ambazo hazina vitendo.
Asante sana Mamona kwa kuchangia haya, lakini vile vile tuna msikilizaji ambaye alitoa maoni yake pia kutoka Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Karibu msikilizaji, na tueleze maoni yako ni nini hasa.
Nipo Bunia, hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, mkoani Ituri. Alafu kuhusu maoni yangu na kwa safari yake, mimi binafsi ningependa kuonyesha kwamba namna pia wakaaji wanavyoonyesha, kunakuwa maandamano mjini Goma hata Kinshasa hapa masaa kidogo zilizopita. Maoni yangu kwa hali hii ni kwamba sisi kama wakazi tumeshaumia sana, kwa sababu watu wanachinjwa na mataifa yenye uwezo kama vile Ufaransa hayajaonyesha kabisa msimamo wake. Tunaona kama ni vitendo vya niseme vitendo vya unafiki vinavyoendelea kujionyesha katika hali ambazo wanaonyesha. Alafu binafsi ningependa kabisa mataifa yenye uwezo kama vile Ufaransa na Marekani waonyeshe msimamo ulio kweli, na kama ni kuishutumu Rwanda, uchunguzi ufanyike na wawekwe mbele ya vyombo vya sheria. Mimi ni Dickson Mate nikiwa hapa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo mjini Bunia mkoani Ituri.
Asante sana msikilizaji wetu kwa kueleza hayo yote. Basi tusome ujumbe ambao uliletwa hapa na wasikilizaji wetu kupitia ukurasa wetu wa Facebook, maana naona muda unakimbia kwelikweli. Huyu hapa ni David Sechenga, alisema anatokea kule Tanzania. Ziara hii ya Macron kwa nchi ya DRC Congo inaweza kuwa njema na ukawa mwanzo mpya wa amani ya kudumu nchini DRC na kumaliza tofauti zilizopo kati ya DRC na Rwanda na M23 pia.
Bahati Elias Kalehe anasema mgogoro wa DRC na Rwanda na M23 utatatuliwa na Waafrika wenyewe, naye anaweza kumaliza huo mgogoro kama hayuko mnafiki. Hapa akizungumzia Macron. Uoga ambao wanao Wakongomani kuhusu ziara yake ni kuwa eti ni mnafiki. Kwa hiyo mambo ya kupata suluhu hawayategemei kutoka kwa Macron.
Gervas Kihamulendi anapatikana kule wilayani Ituri, anasema kufika kwa Macron nchini DRC hakuna mchango kwa usalama, kwani Papa Francis alikuja na akarudi, hakuna mabadiliko yoyote yaliyotokea. Kwa hiyo imani haipo.
Tumalizie na huyu Wilungula Ehota, anasema hakuna chochote kitakachowezekana kwa ujio wake, kwani marais wa Afrika waga na ushawishi kwa nchi za magharibi. Anauliza swali hapa.
Haya basi, muda umekwenda kwelikweli. Profesa Chacha na Cosmas, kwa kumalizia tu, labda tungepata kusikia yale majumuisho, tukianza na Profesa Chacha. Nini sasa ambacho tutarajie kukiona mara baada ya ziara hii?
Mara baada ya ziara hii, kama hatujajifunga vibwebwe na kukabiliana na hali halisi ambayo ina waathiri vibaya sana wakazi wa DRC Congo na wenyeji wa maziwa makuu, ni kwamba hakutakuwa na tofauti yoyote kati ya maisha walio nayo saa hizi na wakati Macron atakuwa ameondoka. Mimi ninajiuliza swala kila siku, hatima ya M23 kwa mfano ni nini? Nini malengo yao? Kwa nini hatuwezi kuwaweka kwenye meza tukawauliza wanataka nini, alafu kama hayo mambo ambayo wanayazingatia yanaweza kusuluhishwa kwa namna ya kuzungumza kati ya Afrika kwa Afrika, tukazungumza. Wazungu hawatatusaidia, na ni lazima tukubali kwamba matatizo haya ambayo tunakabiliana nayo yalisababishwa na hawa hao wazungu ambao walituletea tashwishi na sitofahamu kubwa, na kwa sasa hivi tunahitaji kuanza kuwa na uwezo kama Waafrika wa kuzungumza pamoja.